Mkuranga, elimu kwanza. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Usiniguse. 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 Awi? Mtoto wa Mkuranga?
Elimu kwanza.
Mmeambiwa anaitwa afande nani?
Afande Claudia.
Haya. Kwa majina naitwa Inspector Claudia, mkuu wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya Mkuranga. Dawati la jinsia na akina nani?
Watoto.
Ambayo ndio nani? Haya. Mnajua maana ya mtoto lakini. Mtoto ni nani? Mtu yeyote ambaye yuko chini ya umri wa miaka mingapi?
18.
Awi?
Hawa.
Kwa hiyo mimi kwa kuwa tuko na ustawi wa jamii na tuko na mtu wa dini, mimi nitaenda kuongelea mambo ya ukatili. Alafu mambo ya sheria za mtoto na haki za mtoto ataziongelea mtu wa ustawi wa jamii. Mmenielewa watoto wangu wazuri? Sasa mimi nitafundisha aina tatu za ukatili: ukatili wa kihisia, ukatili wa kimwili na ukatili wa kingono. Ukatili wa kihisia tutaimba pamoja, sawa eh? Ukatili wa kihisia, rudia nikiwa naongea na nyie mnarudia, sawa eh? Ukatili wa kihisia,
Ukatili wa kihisia,
ukatili wa kingono
ukatili wa kingono
na ukatili wa kimwili.
Na ukatili wa kimwili.
Leo tutajifunza
aina
tatu za ukatili.
Za ukatili.
Ukatili wa kihisia
Ukatili wa kihisia
ni lile jambo mtoto anakatiliwa au mtu yoyote kwa kutukanwa, kwa kufedheheshwa
kwa kutukanwa, kwa kufedheheshwa
na kufanya apate ukatili wa kihisia.
Na kufanya apate ukatili wa kihisia.
Ukatili wa kimwili
Ukatili wa kimwili
ni ile hali mtu yoyote anafanyiwa ukatili
anafanyiwa ukatili
aidha wa kuchomwa moto,
aidha wa kuchoma moto,
wa kupigwa kupita kiasi,
wa kupigwa kupita kiasi,
wa kukatiliwa na mapanga
wa kukatiliwa na mapanga
ambayo anaweza akapata athari za kimwili kinachompelekea kupata kilema au mauti.
Au mauti.
Ukatili wa kingono
Ukatili wa kingono
umegawanyika kwa aina kuu
tatu:
usagaji, ulawiti na ubakaji wenyewe.
Na ubakaji wenyewe.
Usagaji ni mwanamke kufanya mapenzi na mwanamke mwenzie.
Usagaji ni mwanamke kufanya mapenzi Na mwanamke mwenzie.
Ulawiti ni mtoto wa kiume
Ulawiti ni mtoto wa kiume
kufanyiwa ulawiti
kufanyiwa ulawiti
kinyume cha maumbile.
Kinyume cha maumbile.
Ubakaji ni ile kitendo anachofanyiwa mtoto, mtu yoyote
Ubakaji ni ile kitendo anachofanyiwa ambaye
hayupo tayari kufanyiwa kitendo hicho.
Hayupo tayari kufanyiwa kitendo hicho.
Pia mtoto hana uhiari wa kufanya kitendo cha ngono.
Hana uhiari wa kufanya kitendo cha ngono.
Mtoto yoyote aliyepo chini ya miaka 18
chini ya miaka 18
hana hiari ya kufanya kitendo chochote cha ngono.
Hana hiari ya kufanya kitendo chochote cha ngono.
Kuanzia leo, kama mwanafunzi, nitakuwa balozi mzuri wa kulinda wenzangu, wa kuwapa makatazo ya kufanyiwa ukatili aina zote tatu, hasa ukatili wa ubakaji na ulawiti. Na mtu yoyote ambaye atanishawishi, atanifanyia ukatili Kwa namna yoyote, awe afande, awe mwalimu, awe mtendaji, awe balozi, awe baba yangu mzazi, awe mlezi wangu, kuanzia leo nitatoa taarifa. Au nikisikia mtoto mwenzangu amefanyiwa ukatili, akatishiwa kwamba atauawa, nitatoa taarifa. Awi mtoto wa Mkuranga, elimu kwanza. Wale mnayolala na bebi zenu, kuna watu ambao wanalala na kaka zao, wajomba zao, shangazi zao, si ndio? Kama kuna dalili ya kufanyiwa ukatili, njoo toa taarifa kwa mwalimu. Nimesemaje? Na hakuna sehemu yoyote, iwe maandiko ya dini, sheria za Tanzania, hakuna kitendo kinachoruhusu ukatili.
Hakuna kitendo kinachoruhusu ukatili.
Kama mwanafunzi wa shule ya msingi, taja shule yako, Kibuyuni, ninaapa kwamba nitakuwa balozi mzuri kuanzia sasa wa ukatili.
Ninaapa kwamba
Kama nikifanyiwa au nikiona, nitatoa taarifa. Awi, kuanzia sasa sitokubali kudanganyika, kushikwa sehemu zangu za siri, kutekenywa, kutawazwa, ila tu baba yangu au mama yangu wakati wa kuniogesha. Na kama nikifanyiwa kitendo na baba mzazi, baba wa kufikia, mjomba, kaka yangu, mwalimu wangu, afande, nitatoa taarifa. Kwa kuwa sheria ya mtoto inataka mtoto apendwe, ana haki ya kulindwa, haki ya kuabudu, haki ya kupendwa na haki ya kutoa mawazo. Awi, una haki ya kusoma na haki ya kupata matibabu
Na haki ya kupata matibabu
na haki ya kulala pazuri
na haki ya kulala pazuri
na haki ya kupata chakula kizuri
na haki ya kupata chakula kizuri
na haki ya kuishi na baba na mama,
na haki ya kuishi na baba na mama, isipokuwa tu
isipokuwa tu kuna sababu nyingine,
na sababu nyingine,
baba amekufa au mama amekufa. Awi, mmenielewa watoto wangu? Kama unaishi kwa bibi, kama ninaishi kwa bibi na bibi hana uwezo wa kunilea vizuri na wazazi wangu wapo, nitatoa taarifa ustawi wa jamii wanipeleke kwa wazazi wangu.
Wanipeleke kwa wazazi wangu.
Awi, wangapi wanaishi na bibi? Jamani, mama wapo? Mama wapo? Mama yupo? Mama yuko wapi? Mama yuko mjini. Ma kweli. Sasa leo kwa sababu mama kama yupo na bibi hawezi kulea, bibi anawalea vizuri? Haya basi, kama bibi anawalea vizuri muishi na bibi, sawa? Lakini mna haki ya kwenda kuona wazazi wenu, sawa? Awi?
Awa.
Awi?
Awa.
Mimi nitawafundisha kitu ambacho watoto mnafanywa ukatili na msemi, mnatishiwa kuuawa, si ndio? Mtu akikufanyia ukatili kuanzia sasa hivi, iwe alikufanyia nyuma, njoo mwambie mwalimu, mwalimu anatupigia simu, sisi tutakulinda wewe, hata kama kakufanyia baba yako, hata kama ni mjomba wako, sisi tutakulinda wewe, tutakupenda na hakuna mtu atakaye kuua. Awi?
Hakuna mtu anayefanyeje? Na mtu mwenye nia ovu na mtoto huyo sio mwenye mapenzi mema na nani? Na mtoto, kwa sababu huna hiari ya kukataa kile kitendo, kwa sababu anaona we ni mtoto, ndio maana anakukimbilia na kufanyia hicho kitendo. Nimesema kuanzia leo hicho kitendo kifanyeje? Kifanyeje? Kama umefanyiwa unatoa taarifa. Nimesema unafanyaje?
Unatoa taarifa.
Awi. Awi. Jamani, watoto wangu wale wadogo kabisa, msikubali mkachezewa na watu barabarani, sawa eh? Lakini pia ni marufuku watoto kuzurura. Kipindi hichi cha sikukuu kinakuja, ni watoto ni marufuku kuzurura kwenye ubanda, kuangalia video, mnaangalia picha chafu, mnaiga na baadaye mnafanyiana, si ndio? Leo nimesema ni nini? Na ile kipindi ambacho mnakuwa mko kwenye sikukuu mnatuzurura barabarani kuomba idi yangu, nayo iwe mwisho. Huo ni naweza kuwaambia tu Mungu aibariki Tanzania, bariki Afrika, bariki watoto wa Mkuranga. Watoto wa Mkuranga, awi, asanteni sana.